Tena Diki anarudi kwenye majeraha, kitu ambacho hatukutarajia, lakini ndio mpira. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kama kawaida tulianza mechi yetu kwa kutafuta ushindi, kama nilivyosema tutashambulia kwa vipindi fulani ambavyo vinatakiwa tushambulie, na tumeweza kutengeneza nafasi mbili tatu kipindi cha dakika 5-6 za mwanzo, lakini hatukuweza kuzitumia kwa sababu wachezaji hawakuwa watulivu katika eneo la umaliziaji. Kikubwa ni wapongeze Gwambina kwamba wameweza kuzima njia zetu nyingi ambazo tulikuwa tupite kupata tena ushindi wa mapema, lakini tumesubiri kiasi ambacho tumekuja kupata goli katika dakika mwafaka, zikatupa morali, wachezaji wakaamka, tukatengeneza tena nafasi kama hizo zinazofuata. Lakini bado kama mwalimu nasema kuna mabadiliko chanya ya timu yangu, kwa hiyo nitaendelea kuhakikisha nazidi kuimarisha ili iweze kufanyikana vizuri sana. Kama mimi nasema asilimia 45 ifike mpaka 55 60, nitakuwa mimi mwalimu najua nimeridhika, kwa sababu sasa tunaweza tukacheza tukatengeneza goli mpaka tukapata goli. Kwa hiyo hiki kitu kwangu mimi nasema ni kitu kizuri, utulivu ulihitajika kuweza kupata magoli zaidi, na mimi napenda kwamba tuweze kupata magoli zaidi ya moja ili tuweze kuona tutokane na ile hali ya kusema tukishafunga goli moja basi tunakuwa tumeridhika. Hiyo ndio kitu ambacho napambana nacho kukitoa, na kama leo unaona baada ya mabadiliko kufanya kipindi cha pili kwa kuwatoa wachezaji na kuingiza wengine, wameweza kubadilisha mchezo, vile vile kutusaidia kupata mabao hayo ambayo tulikuwa tunakusudia. Kikubwa zaidi kama nilivyosema mwanzo, kila timu inakuwa na game plan na strategy zake. Game plan ya kwangu mimi ni kwamba tutashambulia kwa vipindi fulani, nilivyosema mwanzo, tunashambulia kwa vipindi fulani, vipindi fulani tuwakaribishe ili tuweze kupata kupiga mpira nyuma ya migongo yao. Kwa hiyo hicho kitu tulikitengeneza kimefanikiwa. Ndio maana unaona mpaka tumepata result mwisho, kwa sababu tulitengeneza hiyo mpango. Kama tunakuja kuwavuta, tuende, sio timu kama inarudi kuja kukaa kupata, hapana. Ni hiyo ni mbinu ambayo nimeitengeneza kwamba wachezaji tutacheza katika kipindi fulani na tutafanya strategy tutatumia. Mambo ya Ntibangiza kwamba alikuwa anafurahia sana kupata goli kwa sababu mechi mbili zimepita ametoka bila kupata goli.
Aje mchezo wa leo kwanza, wewe kama wewe?
Tuko vizuri.
Wachezaji wameonyesha morali kubwa tayari, Yanga ndio mmeamka, mnataka kuchukua ubingwa, mna jambo lenu au vipi?
Mwaka huu bingwa kama kawaida.
Leo mmefunga magoli matatu ambayo hamkuyapata muda mrefu sana. Inakuwaje hii? Mwenyewe mmeipokeaje kama mashabiki?
Ni mwendelezo hiyo.
Ni wewe.
Una lipi la kuongea? Yanga sasa hivi mna kocha mpya. Una lipi la kumwambia kocha wenu mpya?
Aje aendeleze kazi.
Wachezaji wenu, neno lolote la kuambia wachezaji wenu?
Wako vizuri. Wako vizuri.
Wapinzani wanasema kwamba wanamfukuza mwizi kimya kimya. Nyinyi ndio mwizi ambaye wenyewe wanasema wanamfukuza. Unawajibu vipi?
Hamna kitu kama hicho. Yaani mwaka huu sisi ni ubingwa kwa kwenda mbele.
Nyota ya mchezo kwako ni nani leo? Nyota ya mchezo kwako ni nani?
Kalinyo, Kalinyo.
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 Tumpe zawadi Kalinyo basi, zawadi gani?
Mchezaji bora mwezi.
Ndugu yangu unataka kuniambia nini?
Mimi nataka kuambia kitu kimoja. Mimi nishatoa ahadi. Nishatoa ahadi kuwa tarehe 8 mwezi wa 5 mimi naweka roho. Naweka roho. Yaani yoyote mshabiki wa Simba anajiona anajiamini, aweke chochote. Lakini nataka tuambie kitu kimoja. Sisi wote ni binadamu. Sisi wote ni binadamu. Katika binadamu kuna matatizo yanapoteza kupatikana. Kwa mfano, mimi naweza hapa nikakuta mtu ana shida ya pesa. Naweza nikamsaidia leo, lakini kesho maana yake nikapata nini? Anaweza nikapata kitu kingine. Leo kuna mgonjwa pale, naweza kumsaidia dawa, lakini baadaye mimi naweza nikawa mgonjwa nikatibiwa. Nataka tuambie mashabiki wa Yanga. Kuna Lambea ambaye yuko mtandaoni. Ndugu zetu, serikali ishatoa kibali kuwa jengo kule la Bunju, uwanja wa Bunju unapigwa mnada milioni 77. Sawa! Mpaka sasa hivi tushapata milioni 5. Sisi ni waungwana, ndugu zangu, sisi ni waungwana.
Tunataka tuwalipie.
Tulimsaidia Haji Manara leo ni mzima anaona. Sisi Yanga hamna mtu yeyote. Sisi ndio wenye nchi. Ndugu zangu, sisi wenye nchi tuwasaidie ndugu zetu wanaibika. Milioni 77 Bunju inauzwa. Milioni 77 Bunju inauzwa. Kwa nini uzwa na sisi tuko wananchi?
Wananchi
Tuko.
Piga harambee! Kwa hiyo mnataka kuwachangia Simba ama mnataka kufanyaje?
Sisi wa Simba ni ndugu zetu, Watanzania wenzetu, si ndio? Hatutaki aibu ambao wanayopata. Milioni 77 haiwezi ikauzwa uwanja wao. Na sisi tuko wananchi kwetu na tuangalia. Yaani ndugu zetu wapate shida, sisi tuko. Milioni 77 sio nchi.
Kwa hiyo mnafanya jambo gani?
Jambo la kwanza tushachangia mtandaoni, ishafika milioni 3. Mimi hapa natoa shilingi 30,000. Tuwachangie Simba ndugu zangu. Hapa hapa 30,000. 30,000 natoa kwa kuichangia Yanga. Kwa kuchangia Simba. Msaada. Lasi.
Wewe nakuamini. Hizi tatu 30,000 msaada kwa ajili ya Simba.
Ndio.
Kwa ajili ya uwanja.
Huu ni mchango kwa ajili ya Simba. Hebu tuweke turasimishe hili swala liwe rasmi sasa. Mimi nataka kuwasikiliza nyinyi. Hizi 30,000 umetoa kwa sababu gani?
Mimi nimetoa 30,000, 30,000, ngoja kwanza. 30,000, 30,000. Mchango katika mtandao tushachangia mpaka sasa hivi imefika milioni 3. Mimi nasema natoa shilingi 30,000. Kiwanja cha Simba Bunju kinapigwa. Ndugu zangu, kiwanja kinapigwa msaada kwa serikali. Mimi nataka nikiokoe kwa niaba ya Simba. Kwa nini wadhalilike? Mimi natoa 30,000 hizi hapa. Wanayanga wenzangu, na nyie changia.
Hizi zinaenda kwa hizi Mchango jamani.
Toa mchango.
Wanayanga wanatoa mchango.
Ndugu zetu wanaibika 30,000 hapa.
Hamna mwingine wa kuchangia.
Jamani, 30,000 hapa.
Hamna mwingine wa kuchangia.
Peleka kwa niaba, kampe Haji Manara.
Sasa rasi si Yanga.
Ah, no. Nani
Inabidi kuwepo na daftari.
Mimi naomba niongee.
Rasi. Tuambie hebu kuhusu mchezo.
Mchezo kwa leo ni mchezo mzuri kwa timu zote tumecheza vizuri, tumefanikiwa, tumepata matokeo.
Umeridhishwa na kiwango cha Dar es Salaam Young Africans kwa leo?
Yeah, kidogo nimeridhishwa.
Kwa nini kidogo ipo? Hilo neno kidogo ina maana kuna makando kando hivi.
Bado kama asilimia 99 hivi, bado hazijafika 100.
Hiyo moja sasa unamwachia nani? Hebu tueleze tatizo kwenye hiyo moja, 1%.
Kwa moja pale kati pale kwenye viungo pale. Pale wewe.
Kwa hiyo mnahitaji tena kupata viungo wapya, si ndio?
Ah, sio wapya, wale wale wakaze vizuri. Yeah.
Kwa hiyo shida ni nini sasa? Shida ni matatizo ya viungo waliokuwepo pale ama shida ni nini?
Ah, shida ndio hivyo, yaani viungo kwamba wazidishe mazoezi pale walivyoishia waongeze zaidi.
Ushindi wa leo kwenu nyinyi unaashiria nini? Mbio za ubingwa bado mna tamaa nazo ama tayari?
Ndevu kwa Osama babu. Ubingwa uko pale pale. Yeah.
Majirani wanasema kwamba wanamfukuza mwizi kwa kimya kimya kama kizani hivi, lakini watakuja kuwakuta. Lipi la kuwaambia?
Nawapa wape salamu tu kwamba yani wale wasahau kuhusu ubingwa, wafikirie kwa ubingwa tu, lakini kuhusu ubingwa hapa Tanzania wasahau ubingwa wetu Yanga Afrika. Sisi watoto wa mjini bwana. Sio watoto.
Leo Ditram Nchimbi amefunga goli lake mara baada ya miezi 13.
Yeah.
Neno moja kwake.
Nampa pongezi sana na ongeze bidii zaidi hapa. Yeah, hongera sana. Big up mwanangu Nchimbi.
Nakupa nafasi ya kuongea na wananchi na washabiki wote wa soka, unawaambia nini?
Nawaambia wananchi tulizeni jazba. Mambo ya timu kutoa draw na kuanza kuja kwenye mitandao na kuanza kuiponda timu, acheni nao. Yanga yetu liwake jua inyeshe mvua, tutakufa nayo. Tumeipenda wenyewe, hakuna mtu aliandikwa barua hapa, sababu tumeipenda wenyewe. Tatuua.
Wapo ambao wanaondoka Dar es Salaam Young Africans, wasanii maarufu kina Dulla Makabila, kina Dr. Kumbuka.
Dulla Makabila maarufu.
Wale Dulla Makabila yule anataka kiki. Kwanza mwanaume ushaimba unataka kuwa mwanamke, wewe mwanaume gani? Kwa hiyo yule pale anatafuta kiki, sisi hatumjui. Kwanza hana kadi ya Yanga Afrika ule wa nini sisi? Wa kazi gani? Aende tu. Aende tu.
Haiwatishi nyinyi Yanga sasa hivi watu wanaondoka taratibu taratibu wanahamia Simba.
Hawaende hao ni mamluki wale mamluki, mtu ambaye ana kadi ya Yanga wa nini? Yule mshabiki andazi. Kwa hiyo aondoke tu kwanza, tumkubali wala nini? Yeah.
Nikushukuru sana mzee.